Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Wizara ya Kilimo imeandaa semina maalum kwa waandishi wa habari za kilimo kwa ajili ya kuelezea mradi wa kudhibiti sumukuvu hapa nchini kwa lengo la kuimarisha usalama wa chakula na kuboresha afya za wananchi. Katika kuelimisha jamii juu ya sumukuvu na njia mbalimbali za kufikisha ujumbe zikiwemo kutumia vyombo vya habari hapa nchini, wizara imeona ni umuhimu kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanauelewa juu ya sumukuvu na namna ya kuzidhibiti pamoja na madhara yake ili kufikisha ujumbe huo ipasavyo kwa wananchi na jamii husika.
Tuko hapa Dodoma leo kwa ajili ya mafunzo maalum ya siku mbili kwa ajili ya waandishi wa habari kutoka mikoa 9 ya Tanzania bara. Sisi kama Wizara ya Kilimo tumeandaa mafunzo haya kwa ajili ya lengo la kubadilishana elimu kuhusu madhara yatokanayo na uchafuzi wa mazao unaofanywa na fungus aina ya kuvu, kwa maana kupelekea tatizo linaloitwa sumukuvu. Kama nchi tunalo tatizo la sumukuvu kwa maana kwamba mazao yetu makubwa ya mahindi na karanga yamekuwa yakichafuliwa kwa viwango tofauti tofauti na fangasi hawa. Hivyo Wizara ya Kilimo imeandaa mafunzo hayo kupitia mradi unaoitwa mradi wa kudhibiti sumukuvu TANPAC, ambako tunakutanisha waandishi wa habari 100 kutoka mikoa 9 kama nilivyosema awali ya Tanzania bara. Waandishi hawa tunakuja kuwaeleza ni kwa namna gani mazao yanaweza kuchafuliwa na fungus aina ya kuvu na namna gani ambavyo waandishi watakwenda kuelimisha wakulima, wafugaji na wananchi kwa ujumla kutambua madhara ya sumukuvu. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi ili kuondoa taharuki katika uandaaji wa habari, taarifa na matukio kuhusu tatizo la sumukuvu. Viko vyombo vya habari mbalimbali ambavyo wamekuwa wakiandika bila kuwa na elimu, hivyo wanasababisha taharuki kwamba mahindi ya Tanzania yamechafuka. Ukweli ni kwamba sumukuvu haijawa na madhara makubwa kama ambavyo baadhi ya vyombo vya habari vimeweza kuripoti. Ndio maana leo waandishi wa habari wanakutana na wataalamu kutoka TBS, wataalamu kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa, wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo kwa maana waliobobea katika sayansi ya vyakula. Lakini tunao wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine wamekuja maalum kabisa kufundisha wanahabari namna ya kuelimisha umma juu ya madhara ya sumukuvu.
Moja ya kitu ambacho kama waandishi ambao tunategemewa sana na wananchi, tunaposema kitu chetu kinakubalika sana, ni kwanza kujua. Hichi nafasi ya Wizara ya Kilimo kutusaidia sisi kujua kuhusu sumukuvu inaweza kusaidia watu wengi zaidi tukawaelimisha kupitia sisi. Lakini na sisi naye kujua kutatusaidia sisi naye kutoa taarifa ambazo za uhakika. Kwa hiyo wizara ilichofanya kwa ajili ya kutoa elimu kwa waandishi wa habari kunasaidia sisi waandishi kuongeza upeo wetu juu ya tatizo la sumukuvu, lakini vile vile inatusaidia tunaporipoti, tunaripoti kitu ambacho kina uhakika na tunachokifahamu na athari zake zilivyo. Kama unavyoona kuna taharuki ilitokea kuhusu uripotiwaji wa baadhi ya kwamba Tanzania sumukuvu imekuwa kubwa sana. Lakini ukisikiliza data jinsi ulivyoelewa, sumukuvu kweli ni tatizo, lakini sivyo hivyo lilivyokuwa linapokelewa kama baadhi ya ripoti zinavyoeleza.
Mafunzo haya tunayopatiwa na Wizara ya Kilimo kwa muda wa siku mbili yanakwenda kutusaidia sisi kwa sababu waandishi hutakiwi kuandika kitu mara nyingi bila kufanyia uchunguzi. Sio kila kitu unachokisikia lazima ukifanyia uchunguzi. Sasa hivi tutakuwa tunajua nini maana ya sumukuvu. Hata tukienda mahali wananchi labda watatuuliza, hapa tunasikia kuna sumukuvu. Sisi tunaweza pia tukatumia kalamu zetu, tukatumia maiki zetu kutangaza nini maana ya sumukuvu na watu wakaweza kujiepusha na sumukuvu. Pia mafunzo haya ya kilimo yanatuwezesha sisi kupata ujuzi zaidi kwa sababu na sisi ni wananchi wa kawaida mbali na kazi. Kwa tunaweza pia tukajishughulisha na biashara mbalimbali kama za kilimo ambazo zitatuingizia vipato. Kwa sababu hapa tumeambiwa ni kazi iendelee.